Bwana Yesu asifiwe, watoto na watumishi wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina lake Yesu Kristo. Na mimi ninamshukuru Mungu aliye hai ambaye ametupa tena nafasi ya kukutana kupitia ukurasa huu. Nina ujumbe mfupi kwako kwa wakati huu, na nimekuwa nikisukumwa kusema jambo hili kwamba usipoyafanya mapenzi ya Mungu utakuwa unafanya mapenzi ya nani? Katika ulimwengu tulionao, wako wanaofanya mapenzi ya Mungu na wako ambao wamechagua kufanya mapenzi ya watu wengine na ya miungu mingine. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba adui shetani ametikisa imani za watu kwa sababu ya mazingira mbalimbali wanaokabiliana nayo. Wengine imani zao zimetikiswa katika eneo la kazi, zimetikiswa katika eneo la ndoa, zimetikiswa katika eneo la huduma, zimetikiswa katika mazingira tofauti tofauti. Shetani anachokiangalia, imani yako ndiyo mkono wa kupokelea. Kwa hiyo lazima atikise imani ili ushindwe kupokea kile ambacho unastahili au unatakiwa kukipokea. Imani ya Ayubu ilitikiswa, lakini Biblia inasema Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Na wakati mwingine kutikiswa kwa imani yako kunakuja kutokana na mazingira ulio nayo. Watu ulio nao wanaweza wakakukataa, marafiki wakakukataa, ndugu wakakukataa, na mazingira yakakukataa. Daudi imani yake wakati inatikiswa, inatikiswa kwa yeye kukataliwa na ndugu. Anakuwa ni ndugu yake wa kwanza Eliabu kuanza kumshambulia. Inawezekana umekataliwa na watu ambao ulitegemea watakuwa madaraja kwako, lakini wanapokukataa wanadamu, yuko Mungu akushikaye mkono, naye ndiye atakayekuvusha. Unaweza ukakataliwa hapa, lakini kuna mahali Mungu amekuandalia. Kwa hiyo imani ndiyo inayotikiswa kwanza. Sasa wakati wa mtikisiko wa imani, tizama msalaba kama Ayubu, uwe na ushuhuda kama Daudi. Yusufu alitikiswa, sio imani tu, na uhai wake ulikuwa matatani, lakini alimwangalia Bwana. Imani yake ikatikiswa tena alipokuwa kule Misri, na adui alikuwa anajua akifanikiwa kutikisa imani ya Yusufu, ametikisa ndoto na maono yake na huduma imekufa. Lakini Yusufu alikataa, akasema, nimtendeje Mungu wangu uovu mkuu namna hii? Yuko mtu mmoja ambaye Mungu anazungumza naye wakati huu. Unatikiswa imani yako. Hayo mazingira unayopitia ni kutikiswa, lakini usiogope hii mitikisiko, kwa sababu yuko yeye atulizaye mawimbi, ainyamazishaye bahari na kuigawanya, ili watu wake wapite katika hali ya utulivu. Mungu akupe utulivu wa ndani, uvuke katika eneo hili ambalo limebeba mitikisiko ya imani, kwa sababu wewe ni daraja la walio wengi. Amen.